Unafanya?
Si natoa hii jade plant vumbi.
Ni kazi umekosa, si ndio?
Na leo ni Sunday, hujatupea advice.
Kwa nini mimi peke yake hupeana advice? Hata wewe tutee leo.
Hakuna shida, but mimi sitapeana advice, nitasoma, nitapeana verse moja ya Bible.
Tena tena.
But nitapeana na English.
Wewe tena. So kama uko hata na English ni kizungumkuti kwako, itapita shwa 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 shwa. Haya, tena tena.
Okay, Jonte, nitatoa moja, Proverbs 6 kutoka 29 mpaka 33.
Ehe. Inasemaje? Kwa jinsi.
Hapana.
Oh, sawa, endelea.
Okay.
Jinsi gani?
Hapana, Jonte.
Okay, endelea.
Inasema, a husband is never angrier than when he is jealous. His revenge knows no limit. He will not accept any form of payment. No amount of gifts or money will satisfy his anger.
Unaweza explain na Kiswahili kidogo?
Okay. Ukilala na bibi ya wenyewe,
Ehe. Mnasikiza wakuu?
hata ukilipa bwana yake milioni ngapi, hawezi kusamehea.
Ehe. Eh? Hata wanaume wa Kenya hawezi kusamehea ukiwatatia na milioni?
Yes.
Ah, wewe hapana. Wewe una confuse bana. Sasa wengine wanataka kuachana bibi zao bila hata kulipwa anything. Na unakuja kusema hata ati tuna milioni. Si utatie kama huyu jirani yetu hata chini utatie thao 2 uone akikupea wife.
Jonte, naongea kuhusu Bible.
We, shida ni ati kana ukimlipa milioni 5, akikaka kidogo utamwona amerudi.
Akikujia bibi yake ama?
Wapi? Sisi alienda akaoa tena. Sasa anakuletea ndio umtatie na milioni zingine.
Jonte, sasa hata umeharibu ile Bible verse nilikuwa nimepeana.
Mimi sijasema Bible verse ni mbaya. Shida ni ati tuko Kenya, wanaume ni wa Kenya, alafu ukataja na milioni. Ui, makosa.